Unajua huyu mama?
Ai, huyu namjua kweli.
Pastor Ng'ang'a, habari yako?
Yes. Wewe ni nani?
Naitwa Fardosa.
Unataka nini?
Kanisa yako iko wapi? Mimi Fardosa nataka kuja kanisa kesho kwa kanisa yako.
Nisikuone hapa Jumapili.
Hebu nionyeshe mtu unaona ananifaa. Huyu Fardosa.
Huyu.
Pastor Maina, mimi huyu hapana.
Maharagwe ni maharagwe.
Ukiona watu wanalilia marriage hivi, basi marriage ni kitu supu.
I feel like marriage hubamba mafala.
Na mama yako.
No, it's not like that.
Mama, uvuge mdomo yako.
Ndivyo.
Sasa ng'ombe kama wewe, wewe tafuta ng'ombe mwenzako, acha kutuletea mapresha hapa. Ya hi. Hi.
Hi cousin.
Si hi cousin.
Ah, na wewe hi cousin.
Hey guys. You are stupid.
Matusi ni ya nini sasa we mzee?
Hey cousin. We. Cheza na rika yako.
Acha maneno mengi, unajua huyu mama?
Ai, huyu namjua kweli.
Pastor Ng'ang'a, habari yako?
Yes. Wewe ni nani?
Naitwa Fardosa.
Unataka nini?
Kanisa yako iko wapi? Mimi Fardosa nataka kuja kanisa kesho kwa kanisa yako.
Nisikuone hapa Jumapili. Kutangatanga tu.
Iko hapa ka Nairobi.
Mtangatangi wewe. Utatangatanga na mimi nasema ukatangatanga.
Pastor Jemo, was mtangatangi necessary?
Mara mmeenda kukula huko na matumbo.
Kama ungejua huyu ni mwimbaji, ungeongea hivyo.
Nini?
Sure, she sings.
Hakuna kitu kama hiyo.
Basi aanze kuimba, alafu wewe uchukue gitaa.
Napenda hiyo sana.
Fardosa, anza kuimba, gitaa itakufuata.
It's about to go down.
Adui yako Yesu siku nyingi ili nafabarikiwa, ajiuonea kwa macho haribu pesa mingi na bado unaendelea.
God have mercy upon us.
Baraka zake Mungu nimeweka mbele yako, ombe adui yako Yesu.
Ai. Ai, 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 ai.
Pastor, sasa tuachane na Fardosa, mimi natafuta mke.
Kila mwaka.
Like I'm serious, I want to enter into marriage. Na hata nilikwambianga unitafutie mtu, sijui kama ulipata.
Bado natafuta mtu mimi.
Huna mtu yeyote umepata?
Sina mtu, sina.
Basi mimi kuna mmoja nimependa kwa hilo kanisa lako.
Nioneshe.
Ndo huyu hapa na ni tajiri.
Mtu tajiri na ng'ombe kama wewe mtapelekana wapi?
Nitapata na utaibika tu.
Utapata wapi mtu mtajiri? Na mtu mtajiri hataki fala kama wewe.
So unasema nitafute mtu anakaa aje?
Tafuta ng'ombe kama wewe tu, ile unaona inakula kula nyasi kama wewe.
Hebu nionyeshe mtu unaona ananifaa. Huyu Fardosa.
Huyu.
Fardosa, si uko na bwana?
Tambo na kufa.
Alikufaje?
Alikuwa tu naishi tu mzuri kwa maana alikuwa basi bwana yuko.
Kazi yake ilikuwa gani?
Alikuwa anafanya kazi ya kambi, naita jina yake Dominic.
Oh, ndio ukabaki peke yako.
Abaki mimi peke yake basi.
Ebu ngoja kwanza, uko na miaka mingapi?
Iko na miaka 30.
Fardosa 30.
Haki ya Mungu.
Hey. Kwenye hii dunia kinachochanganya ni mapenzi.
Na saizi unaweza kuwa unataka bwana kweli?
Ndio.
Kuna mwanaume yeyote umeona mahali amekunice? Wow, very interesting. Ni nani huyo?
Wewe tu peke yake ndio napenda mimi kwa maisha yangu.
Hey, eti mimi?
Ndio.
You are deceiving.
Hebu ngoja kiasi, tulia kwanza. Uko na watoto wangapi?
Mimi napata watoto 4.
Wanne.
Msichana mmoja, kijana 3.
Ngoja, wa kwanza ako na miaka mingapi?
Ya kwanza iko 15 years.
Na wa pili?
Ya pili iko 14.
Hata usiendelee. Basi unataka bwana anakaa aje?
Kama nakulisha wana watoto yako bila stress hakuna. Sinakaa tu naishi mzuri.
Pastor Maina, mimi huyu hapana.
Maharagwe ni maharagwe.
Heri hata mtu wa mtoto mmoja bana.
Najua kama mtu anakulisha wewe na watoto yako hakuna shida.
Mimi niko na hesabu ya watoto wanne. Alafu huyu ako already na wanne.
Kasongo yeye.
Nikiongeza hao ni 8.
Na hii uchumi ndawezana nayo kweli? Hapana.
No.
Kwani hakuna madam mwingine anataka kuolewa?
Mimi nataka kuoleka.
Afadhali huyu bana Fardosa atafute tu mtu type yake, ama by the way Pastor Maina mtafutie.
Wanaume yeye. Nani hajaoa? Simama saa hizi nikupatie mke.
Mimi niko ready.
Hey! Ushapata.
Leo nataka niambie Fardosa, karibu sana Mombasa, na wewe ni mapego mwenzangu. Niko ready, nataka nikuoe.
Hii ni maajabu.
By the way, Pastor Ezekiel, tunaunganishe na yule.
Wacha tujadili hii kesi baadaye.
Sasa pastor, baadaye ndio saa ngapi?
I wonder.
Pastor, tafadhali, tafadhali tu. Sasa sema amenipenda nikamwa sawa, akuje tu akiti hapa pastor. Nioleke tu. Hata mimi mama yangu hata asikie vizuri. Babangu pia afurahie tu, yani niko nimeoleka pastor.
Yaani huyu dem tumeingiana hivi, mtu anaweza dhani tushaiongea before.
Hapana, ni uongo, mlikuwa mmeongea na yeye.
Wapi na venye nimepanga Sunday nikuje na yeye kwa chachi yako unifunganishe na yeye.
Hadi nisiwaone hapa.
Mbona?
If you come this gate, utanikuta kwa mlango hapa.
Sasa unataka hii ndoa ifunganishwe na nani?
Kwenda kwa government.
This world is not my home. I'm just passing through.
Aki tafadhali.
Kasongo yeye. Mbali nanga. Kasongo
Whoever gave you this idea? Unatoa jasho ama machozi?
Machozi pastor, sasa unanipatia bwana amekubali tena unasema tungoje sijui mpaka saa ngapi? Naomba tu apige saa hizi.
We, ukiona watu wanalilia marriage hivi, basi marriage ni kitu supu.
I feel like marriage hubamba mafala.
Na mama yako.
No, it's not like that.
Mama, uvuge mdomo yako.
Shut your mouth forever.
Ndivyo.
Sasa ng'ombe kama wewe, wewe tafuta ng'ombe mwenzako.
I support Debbie Rono 100%. Marriage hubamba mafala.
Acha kutuletea mapresha hapa.
Na mafala ndio wengi, ndio maana wengi wenu mmejam. Period.
Ng'ombe wewe, una nini wewe?
Jesus.
Wale hamjaolewa mko na kiburi. We ni arrogant. Eh? Arrogant ni kwamba you still unahitaji the same quality ile ulikuwa msichana. Chukua hiyo fala enda nayo. Mimi hata kaniletea ng'ombe hapa nitakwambia you like this cow?
Oh my God.
Yes, you like it. Yeah, very good. Kwambia this is a very good cow.
Allah. Allah.
This cow is good. Enda uipatie majani, itatoa maziwa. Si ni yako, mimi sihusiki nayo. Kuliko ukae peke yako kama wasimu, enda na hiyo ng'ombe tu peke majani.